الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Zangu katika imani, awali ya yote, kwanza tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani kubwa na mapenzi makubwa ambayo mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutufanyia. Haikuwa jambo rahisi na jepesi kama ambavyo tunavyotambua, namna ambavyo wengi tunatambua na kufahamu kwamba huenda ikawa mtu kuswali kwa sababu yuko hai, au mtu kuswali ikawa ni kwa sababu ana elimu ya dini, aidha mtu kuswali ni kwa sababu yuko jirani na msikiti, aidha mtu kuswali ni kwa sababu, ni kwa sababu, ni kwa sababu. La, kumbe ndugu zanguni, kuswali au mtu kufanya matendo mema ni kuwafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo sasa, sisi hatuna budi tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwafikisha kuweza kuipata kwanza siku hii tukufu ya leo, siku ya Ijumaa. Lakini pia tuzidishe kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika siku tukufu ya leo ya Ijumaa, kwani ibada yoyote ambayo hataji Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada hii itakuwa ni mardudu, itakuwa ni yenye kurejeshwa, haitokubaliwa. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamananisha ibada zake na kumtaja Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo basi, na sisi hatuna budi mwanzoni mwa ibada tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hata mwishoni mwa ibada pia tumtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo, ibada zetu zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, lakini pia ni Ijumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ijumaa iliyopita haitajirudia tena ila kiamu saa, mpaka kiamu kinasimama. Ijumaa iliyopita kama mtu hakuifanyia vizuri Ijumaa iliyopita, akitegemea kwamba atakutana na Ijumaa hii ndio aifanyie vizuri, basi huyo kadimawa Ijumaa kwa hakika ifanya nini? Imekwisha pita. Na Ijumaa hii ya leo ni Ijumaa mpya. Ijumaa hii ya leo, ndugu zangu, ni Ijumaa mpya.
Na amali zake au malipo yake au ujira wake ni tofauti na ujira ule wa Ijumaa iliyopita. Kwa hivyo basi, hatuna budi sisi kuchunga wakati, kushikamana na wakati uliokuwa sahihi. Na insha Allah taala leo ni mwendelezo wa mada yangu ya ahamiyatul wakti, umuhimu wa kutambua wakati. Ndugu zangu, wakati ni wenye thamani mno. Haingii mtu peponi ila isipokuwa aliutumia wakati wake vizuri hapa duniani, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Lakini pia Allah atuhifadhi na atuepushe, haingii mtu katika moto ila isipokuwa ni yule ambaye alipuuza wakati wake, umri wake akauacha bila kufanya khairati mbalimbali, bila kuzingatia au kujiegemeza katika taa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nguvu alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatupumbaza, zinatulewaza, lakini pia mali alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aidha neema mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, hizi ndugu zangu zinatulewaza, zinatupumbaza, zinatufanya tughafilike na maisha mazuri, maisha yenye mwanzo yasiokuwa na mwisho, maisha ambayo mtu hatakuja kujuta, ambayo ni maisha ya milele akhera. Pamoja na watu wako makaburini kuanzia zama za Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka leo hii, kuna watu bado wako makaburini, lakini bado watakuja kufufuliwa, na sio kufufuliwa tu hao wataona kana kwamba ni ulikuwa tu amekufa asubuhi na jioni kiyama. Kwa umuhimu na mateso na tabu za baada ya kufufuliwa, ile hali ya ulimwengu itakapokuwa imebadilika, shida zitakazokuwa nzito, hewa sio kama hewa hii, jua tena haitakuwa mbali mamaili na mamaili kama jinsi ilivyokuwa sasa hivi, ardhi haitakuwa salama kama tunavyoiona leo hii. Hali ya siku hiyo itakuwa ni ngumu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume ili waje kutubashiria ahadi za Allah, habari njema, lakini pia waje watuonye kutokana na adhabu na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo kwa yule ambaye hatoishi katika maisha ya twaa katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo basi tutaendelea kukumbushana kuonyesha umuhimu wa wakati, namna ambavyo wenzetu walitumia wakati vizuri ukaletea faida. Lakini leo hata mkulima hawezi kusema kwamba huu sasa kufika ni msimu wa kilimo, basi mimi niache, au akapuuzia. Aidha daktari, imefikia wakati sasa anatakiwa kufanya kazi zake za udaktari, akasema ngoja niache, atakuja mtu mwingine na yeye ndio yuko muda huo, kuonyesha namna ya umuhimu wa wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza na namna aliyopangilia wakati ili iwe ni sababu ya wanadamu kuja kunufaika, anasema ndani ya Sura Furqan aya ya 62, baada billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, yeye ndiye aliyeweka usiku na mchana.
Hakuna yoyote anayeweza kupangilia nyakati hizi, lakini ameziweka nyakati hizi kwa maslahi mapana, kwa manufaa ya mapana ya mwanadamu, autumie mchana wake kwa lengo la kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tena imekuja ayadhakara kwa kuonesha msisitizo, ayadhakara, aweze kumtaja kwa wingi. Leo wote ni mashahidi, wale ambao ni mastaa au watu maarufu duniani wanataja mara kwa mara, kweli sio jamani? Yaani mtu kwa yule anayempenda halijua halichomozi wala halizami, amemtaja, na si zaidi ya mara moja anamtaja. Lakini angalia masikitiko yalikuwa makubwa, hana ufahamu wa kumtaja muumba wake, kusema alhamdulillah. Alhamdulillah ni shukrani ya ulimi. Kitendo cha wewe kusema alhamdulillah kisha ukamata udhu kisha ukaswali, hapo unakuwa umemshukuru Allah katika hali ya kumtaja, lakini katika hali ya kumfanyia ibada. Umemshukuru kwa kumtaja, umemshukuru kwa kitendo. Ayadhakara au shukura, ima umemtaja kwa ndimi, aidha umemtaja kwa kitendo. Kuna ibada zanguni ambazo ndani ya swala kuna ibada za adhkari, lakini pia kuna ibada za vitendo. Takbiratul ihram ni ibada ya adhkari, lakini pia kuna alhamdulillah, sura al-Fatiha ni ibada ya kushukuru. Kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hakuna mwenye sifa nzuri zenye ukamilifu ila isipokuwa ni Allah. Hapo umemtaja Allah kwa ndimi, lakini ukawa sasa wewe umeutumia wakati wako vizuri, uhai wako vizuri, neema ulizopewa na Allah ukazitekelezea haki zake, hapo umefanya kitendo cha kumshukuru Allah. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani kumbe wewe unaweza kutumia muda wako wa mchana aidha muda wako wa usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo mtu anachagua. Kuna watu leo wanaswali tu wakatosheka na swala zao. Kuna mwingine leo hana muda wa sunna. Kuna mwingine leo hana muda wa kutoa sadaka. Kuna mwingine leo hana muda wa kumsaidia mtu hata kwa kauli. Tunaona hiyo ni ibada. Ameghafilika, amesahau, ni mgeni, ukamwelekeza, ni ibada kubwa. Leo hatuna hiyo, mpaka mtu atoe malipo, la sivyo asipotoa malipo tena unaweza hata ukampeleka siku. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mchana kisha akauleta na usiku ili iwe ni kwa ajili ya sisi kumshukuru, lakini pia na kumdhukuru. Ni wangapi leo akimaliza ibada ya Isha anaona akaangalie TV, anaona akafanya mambo yake, amesahau kama ibada ya tarawehe inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Allah alivyosema ayyama maadudat, ni masiku yenye kuhesabika tu. Utaishi huko Mamiezi mengi, miezi 11, hiyo TV yako ipo, hivyo vipindi vya televisheni vipo, si mambo yako yapo, unashindwa kuweka muda kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya maslahi yako, kwa ajili ya nafsi yako, lakini unatenga muda kwa ajili ya kuidhuru nafsi yako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akawasema wale ambao wanatumia muda wao vibaya. Allah anasema nini? Anasema ndani ya wale ambao wamepewa nafasi, wamepewa uhai, wamepewa afya, lakini wakawa wameghafilika, au vijana wale wanasema wamejizima data. Nitumie maneno hayo kama shemeji yangu anapenda kusema maneno ya kileo, huenda yakatuingia. Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao waliotumia muda wao vibaya, basi siku ya Kiyama wao ndio watakuwa wa kwanza kupiga mayowe, kupiga kelele, wakiomba kwa Allah wakisema hivi: Rabbana akhrijna na'malu saliha, e Mola wetu, tutoe katika adhabu hii tukatende matendo mema. Sasa mtu duniani ameishi kwa kadri Allah alivyomruzuku uhai wake, lakini ikawa ni maghbunun fihi makathiru minan nas, akawa ni mwenye kujizima data, akajiona yeye kwa nafasi aliyopewa na ile kutembea katika ardhi, akasahau kama ardhi kwa siku na yenyewe itafanya nini, itamtumia. Sasa huyu mtu anasema rabbana akhrijna na'malu salihan, ewe Mola wetu, tutoe katika adhabu hii tukatende matendo mema, tukaswali tarawehe zile tulikuwa tunaziacha zile, na zile adhabu nilizoacha benki nikazitoe sadaka. Anaendelea kusema huyu mtu aliyeghafilika duniani, ghaira alladhi kunna na'malu, kinyume na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Tulikuwa sisi muda wa ibada, sisi tunaingia uwanjani saa 4, mtu anaingia uwanjani kwa ajili ya mataul ghurur. Saa 4 mtu ameingia uwanjani, tena inawezekana hata mke hajamwachia chochote, aidha kazi zake amekimbia, kazi ya halali ameiacha, anakwenda kwenye laghau, anakwenda kuangalia watu wako uchi, anapata maasi kwa fedha yake. Sasa siku ya Kiyama, baada ya wale ambao waliotumia muda wao vibaya wakazidishia sababu ambazo sio za msingi kwa afya zao, bora wale ambao wako kisheria wakathibitishwa na daktari kwamba wewe kwa afya yako huwezi kusimama, unapaswa ukae, huwezi kukaa, unapaswa ulale, ibada zako uzifanye kwa utaratibu huo ili usidhuru nafsi yako. Lakini sisi miongoni mwetu wengi tuna afya njema, tunaweza kufanya ibada zetu kwa wakati, lakini ndio imekuwa wa kwanza ima kuzitoa ibada zetu katika muda, ima hatutaki hata kuzijua ibada zetu, ima. Sasa baada ya watu kuwa katika hali kama hiyo, akasema awalam nuammirukum, Allah atawauliza awalam nuammirukum, hivi sikuwapeni muda? Nyinyi leo mnalalamika huku motoni. Awalam nuammirukum, hivi sikuwapeni maisha, sikuwapeni muda, sikuwapeni umri? Haya, kwa nini mnalalamikia? Imekuwaje? Mbona hamkutekeleza yale ambayo mimi nilitaka myafanye? Ni Niliwapeni muda ili muweze kutekeleza yale ambayo mimi nilikuwa nataka myafanye, lakini mliyapuuza kwa kujidai kwamba ulikuwa una afya, ulikuwa ukidhulumu mali za watu, ukidhulumu muda wako mwenyewe, ukidhulumu nafsi yako mwenyewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema ma yatadhakkaru fi man yadhakkaru, ule muda ambao atakumbuka yule mwenye kukumbuka, atakumbuka yule mwenye kukumbuka. Mwenye kukumbuka ni nani? Ni yule ambaye amejitambua, amejielewa, sasa amekuwa ni baligh, anatakiwa kutekeleza sheria ya Allah tena kwa wakati. Huyo sasa ndio. Lakini Allah hakuishia hapo, akasema wajaakum nadhiru, je, hajakujilieni mwonyaji kukukumbusheni? Mitume hawakukujieni? Takriban 124,000 walikuja duniani kwa ajili ya kuwakumbusheni. Lakini sio hao tu, nikateua baadhi ya viongozi wangu, wawakilishi wa hao mitume, warathatul anbiyai, ambao ndio warithi wa mitume, hawakukujieni huko? Je, hata wale ambao walikuwa wakitembea msikiti mpaka msikiti, mkoa mpaka mkoa, wilaya mpaka wilaya, kijiji mpaka kijiji, hawakukufikieni? Leo mpaka barabara nani barabara si barabara, leo ana dini. Mtu wa porini huko ana dini. Wewe huko mjini useme kuna dini? Wewe huko mjini una kila sifa ya kuitambua dini, lakini bahati mbaya mtu amekuwa hakumbuki, ameghafilika. Kwa hivyo sasa Allah asema fadhuku, leo sasa, leo onjeni, ishini humo, kwa kuwa duniani mliishi vile mlivyokuwa mkitaka, hamkuwa na chaguzi sahihi. Sasa leo onjeni, ishini humo, ndio stahiki yenu hiyo. Baada sasa kuambiwa hivyo, asema fama lidhalimina min ansari, angalieni, fama lidhalimina min ansari, yaani wale ambao waliokuwa wanajidhulumu nafsi zao hapa duniani, kule akhera hawatakuwa na mtu wa kuwanusuru isipokuwa ni Allah. Allah tu kwa huruma yake, kwa rehema yake. Sasa kwa kuwa duniani iko siku alimwelekeza mtu njia, UDOM sio huku, UDOM ni huku. Ngoja ebane, wewe mimi na 2000 wewe boda boda, mchukue huyu mgeni mpeleke kule anakokwenda. Ile 2000 tu ile ikawa ni sababu yeye wewe siku ya kiyama ikawa ni rehema, ukaingia kwenye rehema ya Allah, Allah akupeleka peponi. Semeni amin. Lakini sio ibada hizi zetu hizi ibada hizi tunazosali hizi ibada hizi ndani humu unakuta mtu anadhulumu, anapanga mipango ya kudhulumu. Nikitoka mimi hapa naenda kufukuza kazi, nikitoka hapa hana overtime, lakini ana ndani ya ibada hizi hizi, ndani ya funga zetu hizi hizi, mtu anazungumza mambo ya ajabu, na tumeambiwa yule ambaye hatoacha maneno ya upuuzi, huyo ameshinda na njaa. Ndugu zangu katika imani, wallahi thumma wallahi, kama hatukubadilika, kama hatukutambua maisha aliyoishi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukayaingiza katika maisha yetu, kama hatukutambua namna masahaba walivyomuiga Mtume na sisi tukawaiga, wallahi tutakuwa kwenye hasara. Kwa nini? Leo kila mmoja ana mfumo wa shekhe wake. Leo kila mmoja anaona maisha yake ni sahihi kuliko ni Qur'ani na Sunna. Kila mmoja anaona elimu yake yeye ndio sababu ya kufanikiwa. Mwenye nacho hamjui asikuwa nacho. Kwa kumalizia, kwa hadithi ambayo ni moja ya masahaba wamenukuu maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Wakisema kwamba sema lau anna abdan gharra ala wajhihi min yaumi wulida ila an yamuta harama. Maneno haya hebu tuangalie, ni maneno ya kiuchamungu kweli kweli. Laiti kama, yani hivi, yani jinsi ilivyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Hakuna ujanja ujanja kwamba si utapita huku utapita huku. Laiti kama mja akaishi katika ibada, mwanadamu akaishi katika ibada tokea anazaliwa mpaka anafikia siku ya uzee wake, ule muda wa kufa, ni mzee, akafa hali ya kuwa fi taati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huyo uzinifu kwake zero, ushirikina kwake sufuri ya kushoto kama kakanga anavyosemaga, uongo kwake haupo, laghau sijui nini, mambo yote haya hana. Ndo mtu mwenye sifa hii. Laiti mtu akaishi hali ya kuwa anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala muda wote tokea anazaliwa mpaka tena sio ujana, uzee ukamkuta, halafu kisha akawa yuko katika toa ya Allah muda wote, wakati wote. Sahaba anasema hivi, huyu mtu mwenye sifa hii anasema angelitamani kiama sasa sameingizwa peponi, angelitamani arudi duniani ili akithirishe, arudi tena duniani kukithirisha kufanya kheri zingine. Kwa nini? Kule akhera kule, sinaona hapa kuna wengine watembelea V8, wengine baskeli, wengine kwa miguu, wengine mtu akilala mvua kama hivi ndani ya kueleweki, na kuna mwingine yeye na mvua hajui wala jua joto ndani hajui, kulingana na maisha yake mazuri. Basi na akhera ni hivyo hivyo. Kuna watu ndugu zangu, atakuwa na pepo hapa na Marekani padogo, pepo yake tu hiyo, kulingana na matendo aliyokuwa akiishi nayo hapa duniani. Sasa huyu mtu huyu ndio ameishi tokea utoto wake mpaka uzee wake, anasema mbona Allah amenipa kapepo kadogo haka? Allah, kwa nini usinipeleke duniani tena nikazidisha kheri ili nipate kama wenzangu? Allah anamwambia hicho ulichokipata ndicho kulingana na amali yako, kuonyesha kwamba ibada tunazozifanya hazitolingana na rehema za Allah huko akhera. Nataka mnielewe vizuri hapa. Ibada tunazozifanya hapa za ujanja ujanja, mara umemwibia mtu, mara umemdhulumu mtu, mara umemnyima haki yake mtu, mara umemporomosha mtu haki yake, mara hivi mara vile, mara umembeza huyu, umemzodoa huyu, hasa akina mama, kutukana, kufanya hivi na vile. Basi ikawa ndio sio sababu eti zile ibada zetu ndio ikawa ndio thamani ya ujira wa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haizilingani. Kwa hivyo pepo ya Allah tutarajie rehema ya Allah basi, kwa mujibu wa maneno haya. Lakini mtu asijipinde. Leo tukiangalia, mnaweza mkaanza ibada ya al-Isha, msikiti umejaa, tarawih safu mbili au tatu. Hawa wameenda wapi? Mwingine ameenda kucheza nini draft, mwingine amekwenda kuangalia mpira wa Euro Uingereza, si Uingereza. Sasa ukiangalia huu mpira, wewe na huu mpira, hao hawakujui hata jina lako, maskini ya Mungu. Allah baadaye umdhukuru Allah, umtaje Allah, umsifu Allah ambaye alikupa uhai na ndiyo atakayekufisha na kuhuisha na ndiyo atakupa riziki. Jamani, hivi inaingia akilini hii? Afala taqiluna? Ndugu zangu, wallahi, au Mtume amesema maghabunun fihima kathiratu minan nas. Yani haya maneno ni mafupi, lakini ndio maisha ambayo sisi tuishi nayo. Watu wengi sana wamekuwa wajitambui imani ya yaqini.
La'allakum tattaqun imetokana na takwa, uchamungu. Sasa hatuwezi kupata uchamungu hivi hivi kwa kuchanganya kifua kimoja hicho hicho, huku dunia huku akhera. Hiyo lazima twende kwenye mizani, na twende kwenye mizani, ima upande mmoja ufanye nini, unyanyuke, upande mwingine ufanye nini, nani atachoropoka hapo ukiingia kwenye mizani? Kumbe tulipaswa sisi tukiingia sisi Waislamu tukifika akhera, sisi iwe ni sababu tu moja kwa moja kufanya nini? Allahumma ij'alna minhum. Subhanallah bihamdi, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.